Tanzania. Mimi ni dokta wenu ambaye walio wengi mnanifahamu kama Dr. Fungilwa. Mmeuona huu mmea ambao uko hapa pichani. Hii ni bonge la dawa, ni dawa ambayo wazee wetu zamani waliitumia sana kwa kutibu shida zifuatazo. Mmea huu ni dawa kuanzia haya majani yake. Mmea huu ni dawa mpaka haya matunda yake haya. Mmea huu pia ni dawa mpaka hiki kimti chake kama mnavyokiona. Mmea huu pia ni dawa mpaka mizizi yake mnavyoiona hapo pichani. Sasa mimi Dr. Fungilwa nataka niwape somo fupi juu ya faida ya mmea huu ambao unaitwa MSONGWI. Walio wengi wanaufahamu kama mti wa MSONGWI au walio wengi wanaufahamu kama MSONGWI. Mmea huu kwanza, matunda yake. Matunda yake ni kama hayo unavyoyaona haya. Haya, umeona haya matunda haya? Haya matunda yakija kukomaa huwa yanakuwa na rangi hapa. Umeona yakija kukomaa. Umeona humu ndani? Umeona yakija kukomaa? Umeona eh? Umeona yakija kukomaa. Sasa faida kubwa ya haya matunda, moja, yana uwezo wa kutibu tatizo la tumbo la uzazi. Ukiona wewe huwa unasumbuliwa na maumivu chini ya tumbo, basi chukua matunda haya ambayo bado hayajabadilika rangi, nenda kuchemsha, tumia kunywa, basi tatizo la tumbo la uzazi linaondoka, maumivu ya tumbo la uzazi linaondoka vizuri kabisa. Kwa hiyo hayo matunda ya MSONGWI ni dawa nzuri sana ya kutibu tumbo la uzazi, na dalili zake ni maumivu kwenye tumbo la uzazi, maumivu ya nyonga na kuhisi kichefuchefu cha mara kwa mara. Lakini pia faida ya majani haya, moja, majani haya yana uwezo mkubwa wa kuzuia mimba kuporomoka. Pia yana uwezo wa kutibu ini. Pia yana uwezo wa kutibu tatizo la Arthma au pumu. Pia majani haya yana uwezo wa kutibu tatizo la malaria. Pia majani haya yana uwezo wa kutibu typhoid. Pia yanasaidia sana kwa watu ambao wana changamoto ya tumbo la kuhara. Ukiona wewe huu unakumbana na tumbo na maumivu ya tumbo la kuhara muda wote, basi yanasaidia. Lakini pia yanasaidia pia kwa magonjwa ya U.T.I sugu. Na matumizi yake kwenye kutibu hizi shida nilizoeleza, chukua majani haya, tumia kuchemsha, kunywa asubuhi, kunywa mchana, kunywa jioni. Kama na changamoto ya mimba kuporomoka, basi hali hiyo itaondoka. Kama na changamoto ya matatizo ya ini, Arthma, malaria, typhoid, tumbo la kuhara, basi matatizo hayo yanaondoka. Lakini pia shina hili mnavyoliona, hili shina. Mmeliona hili shina hili. Umeona hiki kishina hiki hiki. Hiki hapa hiki hiki. Hiki kishina, chukua hivi vishina. Chukua hivi vishina vya mti wa MSONGWI, kachanganye na vishina vya mbaazi, kachanganye na vishina pia vya mkunde poli, tumia kuchemsha kunywa. Kama una tatizo la ini, umehangaika ugonjwa wa ini, hujapata ufumbuzi, basi tumia kishina hiki cha MSONGWI na vitu vingine nilivyoeleza kutibu tatizo la ini, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu utapona vizuri kabisa. Lakini pia huu mti una mizizi yake. Sasa nina rekodi video hii kidogo ndugu zangu, ni usiku. Sasa naogopa hata kuparua hapa chini hapa ili lengo tuone mizizi ya huu mmea. Lakini kiufupi mzizi wa huu mmea, moja, yana uwezo wa kutibu tatizo la kisukari, tumia kuchemsha kunywa. Yana uwezo wa kutibu tatizo la ngili. Ngili aina zote, ngili ya kitovu, ngili ya korodani, ngili ya kifua, ngili ya tundu la haja kubwa, ngili aina nyingi. Ngili ya tundu la haja kubwa inaitwa ano hernia, sio bawasiri ndugu zangu. Ngili ya tundu la haja kubwa mimi naizungumzia inaitwa ano hernia. Lakini pia kama una changamoto ya kisukari, basi tafuta mizizi ya huu mmea. Kama una changamoto ya ngili, tafuta mizizi ya huu mmea. Kama una changamoto ya chango, tafuta mizizi ya huu mmea wa MSONGWI. Mizizi yake ni meupe, kichimba hapo chini hapo. Mizizi yake ni meusi, ni meupe, tumia kuchemsha, kunywa kwa mwezi mzima. Tatizo la kisukari unapona, tatizo la ngili unapona, na tatizo la chango unapona. Mimi Dr. Fungilwa nimewapa somo hili bure. Nitapenda zaidi kama umelipenda, basi I wish ulike video hii, ushare pia na kwa watu wengine. Lakini pia mimi ninapatikana, niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Yeyote ambaye Anasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, ninamkaribisha katika kituo changu cha Galilaya Herbal Clinic niweze kuwahudumia. Asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana.